Tuombe. Mungu wetu mwenye enzi, Mungu wetu mwenye utukufu, hatuna mwingine Jehova aliye kama wewe. Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya muda huu mwaminifu katikati ya kuipandia Tunduma FM. Mwaminifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu. Nijalie mtumishi wako katikati ya kunena yale ambayo Baba umekusudia katikati ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Mungu mtakatifu wetu nayekupenda, ninaharibu kila nguvu za giza Baba zisipate nafasi. Naalika uweza wako na nguvu na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja kila mitandao ya adui, kila kamera za kuzimu Baba, ninaziangamiza kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, Mungu ambaye anatupa muda sana wakati kama huu kwa ajili ya kuletea neno la Mungu. Msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu. Tunaenda taratibu kwa jinsi ambavyo nataka uelewe vyema msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini pia na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la leo kichwa chake ni udhamini wa Mungu na miungu ulivyo na nguvu kwa mwanadamu. Udhamini wa Mungu na miungu ulivyo na nguvu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu yoyote unayemuona ni kwamba chini yake au ndani yake kuna mdhamini anayemdhamini katikati ya kuishi kwake na katikati ya kutembea kwake. Kwa hiyo ndani ya udhamini, kwa sababu yule anayedhamini ndiye anayekuwa na nguvu kumwendesha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini najaribu kwenda kwa jinsi ambavyo mtu yoyote ambaye ni dereva wa gari, mtu yoyote ambaye ameendesha saa nyingine pikipiki au bajaji anafahamu. Bajaji yoyote atakayeingia ni dereva na ataendesha bajaji, kwa sababu yoyote ambaye ni gari lako unalo, yoyote aliye anayejua kuendesha gari ataendesha gari lako. Kwa nini? Kwa sababu gari halitachagua kwamba ni nani anayeniendesha, lakini litakubali kuendeshwa kwa sababu tayari muda huo ina maana anaendesha ndio mwenye control. Nipeleke gari korongoni, ninyoshe, nipeleke kwenye barabara vizuri, gari lisiumie, ni huyu anaendesha. Kwa hiyo najaribu kukupanua kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua namna ambavyo ninavyoeleza juu ya habari ya kichwa cha udhamini wa Mungu na miungu ulivyo na nguvu kwa mwanadamu, kwa sababu ule udhamini unakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata kwa mwendesha gari. Kwa hiyo yule anayekudhamini katikati ya maisha yako ndiyo tutaona matunda yanayotokea kwako, hasa kwenye utumishi wako, hasa kwenye kuishi kwako, kwa sababu lazima kuwe na kitu ambacho kinahitaji kushikilia usukani kwenye maisha yako ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukicheki, tunataka tuanze na Kutoka 32 ule mstari wa 8. Kutoka 32 ule mstari wa 8 ni namna ambavyo nahitaji kusoma. Neno la Mungu linasema, wamepotoka upesi wakaiacha ile njia niliyo waamuru, akawafanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli, ulio katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni wana wa Israeli wanavyotoka Misri kwenda Kanani. Walitoka pale, ina maana wakatoka na nguvu za Mungu kutoka kwa Musa, kwa jinsi ambavyo walivyoenenda katikati ya safari yao. Lakini Musa akaenda mlimani kuomba, na alikuwa na maombi ya siku 40. Na katika kukaa kule, wao wametembea, kwa sababu Musa alikuwa anawaacha kule chini, alafu yeye anapanda mlimani kwenda kusema na Mungu. Wakati wale watu wako chini, amewachia na Haruni ndiye ambaye anayewalinda na ndiye anayeshikilia badala ya Musa. Lakini wale watu walivyofika kule, ikabidi wakawa wanamsubiri Musa ashuke, alafu safari ya Israeli iendelee. Ndipo walipofika mahali wakaona Musa amekaa sana. Na Musa wakati amekaa sana, ikabidi wao wamwambie Haruni, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni watu wenye nguvu mpaka sasa, ni watu ambao wameshiba. Na Haruni ikabidi udhamini ule aliyoshikilia ambao Musa amemwachia kazi ya kuchunga kondoo, ya kuchunga wale wana wa Israeli, ikabidi wamgeukie. Ndipo unaikuta hii habari kwenye Kutoka 32 ule mstari wa 8. Na ukitaka uipate habari kamili, anza nayo mstari wa Kutoka 32, soma yote, ndipo utakapoelewa vizuri sana kwa jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu muda wetu hapa sio rafiki sana. Kwa hiyo wale wana wa Israeli wakamwambia Haruni, wakamwambia sisi tunataka tubadilishe ambaye atakayetuongoza, tubadilishe ambaye kutoka Mungu wa Musa tuingie tuanze na miungu na Mungu ambayo ni miungu ndiye ambayo tuiabudu. Kwa hiyo Haruni akajaribu kung'ang'ana nao, lakini wakamgomea, wakamwambia itakuwa ngumu. Kwa hiyo shikeni, anzeni, la si hivyo na maana maisha yako yako hatarini. Na Haruni kwa jinsi ambavyo akaogopa namna ambavyo walivyo, naye ikabidi akubaliane na matokeo ya wale wanachotaka, kwa sababu lengo kubwa wanataka wabadilishe Mungu wa Israeli ili wamweke miungu ndiyo iwaongoze pale ambapo wamefikia, ndiyo iwe wadhamini, ndiyo ifanye udhamini kwao. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wakamwambia sisi hatuwezi kuendelea kukaa na huyu Mungu wa Musa, na wakaeleza sababu zao za kutosha. Wakasema kwa sababu ukisoma habari utagundua, wakasema hatujui kilichompata Musa huko juu, kwa hiyo huenda Musa hayupo, lakini pia tubadilishe Mungu, tubadilishe kutoka Mungu tuingie kwenye miungu. Na wakakubaliana, wakakaa kikao, wakakubaliana, wakasema sawa. Ndipo unaona waka 32 ule ile 8, neno la Mungu linasema wamepotoka upesi kuiacha ile njia. Ni Mungu anawaambia niliyoamuru, akawafanyiza ndama na wakuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, uliye katika nchi ya Misri. Wakasema kwa hiyo hatuna namna tena ya kuabudu Mungu wa Musa. Kwa hiyo tunaanza kuyeyusha. Wakayeyusha vile vitu, wakamwambia Haruni, yani yeyusheni hivyo vitu ambavyo vilikuwepo hereni, vilikuwepo vitu mbalimbali. Wakamwambia yeyusheni, alafu na patasi, ili kwamba tayari hivi ndivyo tuanze kuviabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakaanza kuviabudu, wakaanza na wakatolea na sadaka. Walivyotolea na sadaka, ina maana ni kwamba wakasema wewe ndiye uliotutoa Misri na kutufikisha hapa, kwa hiyo tunabadilisha, kwa hiyo wewe ndiwe. Wakatoa na sadaka nyingi, ukisoma hapo wakatoa na sadaka nyingi, lakini kwa maana hii wakabadilisha udhamini. Kwa hiyo mdhamini ni mtu wa kwanza sana, na wote wakabadilika kwenye mioyo yao. Wakati Musa amekaa kule, ndipo 10 neno la Mungu linasema, ule mstari wa 10, 32:10 inasema, basi sasa niache ili hasira zangu. Huyo ni Mungu anasema, basi Sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, ni waangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Ni Mungu anamwambia Musa kule juu, anamwambia hao wana wa Israeli ninaua wote, na wewe Musa nitakufanya uwe taifa kuu. Na Musa akaanza kujitetea kwa Mungu kwa jinsi ambavyo ilivyo. Maana kumbuka Musa alipanda peke yake mlimani. Kumbuka watoto wake walikuwepo pale kwenye lile kundi, lakini pia na mke wake alikuwepo pale kwenye lile kundi. Kwa hiyo ilikuwa namna ambavyo Musa anahitaji kujitetea, namna ambavyo mpaka akafikia mahali, ukisoma 32 hiyo Kutoka ukasoma yote, mpaka Musa akafikia habari ya kuona kwamba akamwambia Mungu bora afe yeye, lakini wale chini wapone. Ndivyo Musa alivyoendelea kuwatetea kwamba pamoja na kusema wamebadilisha matokeo, lakini bora afe yeye Musa, lakini wao wale watu walioko kule chini wapone, ili kwamba ionekane namna ambavyo ulivyo Mungu. Na Mungu alivyoona Musa anamng'ang'aniza, ikabidi Mungu aghairi, amwambie hakuna shida, lakini ukishuka pale chini ina maana waelekeze namna ambavyo ilivyo. Na Musa akateremka na mbao amebeba kutoka mlimani. Alivyofika pale chini akawaambia, jamani, kwa nini mnafanya hivyo? Wale watu wakamwambia Musa, itakuwa ngumu sana kurudi kwa Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu wamebadilisha mdhamini ambaye anadhamini maisha yao na anadhamini kutembea kwao. Na Musa akawaambia, kwa hiyo inakuweje? Wakasema harudi mtu kwa Mungu wako. Hapo wapo njiani ndo wanakuja Kanani. Wakamwambia harudi mtu huko kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wamemwambia harudi mtu, ndipo Musa akawaambia niko tayari. Ukisoma 32 itakwambia kabisa, ukisoma ukimaliza yote. Ndipo wale wakawaambia basi, Musa akawaambia la si hivyo, mimi kinachopita wangapi wako tayari? Unaambiwa wote walimgomea Musa, kasoro kabila la Lawi tu ndio lililokubali kwamba sisi tuko tayari. Kwa hiyo waliamua kufa na walichinjwa na walikufa, wala hawakubali. Kwa nini? Mdhamini wao alikuwa na nguvu kuliko ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu hawana namna ambavyo wangegoma namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo mdhamini wao akawaambia ni kwamba wanahitaji kutembea kwenye kwangu. Kwa hiyo walikuwa tayari kufa kuliko kuacha ile miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakafa, na walikufa watu wengi, walikufa watu wengi, kasoro kabila la Lawi ndio lilirudi. Wakasema sisi hatuachi kuliabudu hii ndama, hatuachi kuabudu hiki ambacho tumeweka kwamba hiki ndicho kilichotutoa. Wakatoa na sadaka, wakatoka, waligoma na wakasema hatuko tayari. Na Musa kweli walikufa, walitetea imani ya kutetea yule mdhamini wao waliodhamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewafikiri kwamba kwenye maisha yako jinsi ambavyo ilivyo, kuna msimamo mingine ambayo hata we mwenyewe ukifikiri ni kwamba haikupeleki popote, lakini unahitaji kujua namna ambavyo mdhamini wako anayekudhamini ni Mungu au ni miungu, kwa sababu ndani ya mwanadamu kuna wadhamini wawili tu, ni miungu ambayo inamwakilisha shetani, lakini pia na Mungu ambaye anajiwakilisha yeye, anamwakilisha na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue hivyo vitu. Ndiyo maana unaweza ukaona mtu akatokea na akasema siwezi kubadilika kwa namna yoyote. Kwa nini? Kwa sababu mdhamini wao ana nguvu. Kama wale wana wa Israeli waliamua kufa na walikufa, walikatwa, walikufa, lakini hawakubadilika. Walisema tuko tayari kufa, lakini kuliko kuacha kuabudu ndama, kuliko kuacha kuabudu hii miungu ambayo tumeitolea dhabihu, na walikufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, unaweza usijue vizuri msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Lazima utambue hivi vitu. Lakini ukisoma Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 28. 18 ule mstari wa 28, Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu akachuruzika. 40 inasema, mstari wa 40, 18, Ufalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 28 ndio nilikuwa nasoma, lakini 40, mstari wa 40 unasema, Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa bahari, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kwenye kijito cha Kishoni, akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachojaribu kukueleza wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM ni namna ambavyo mdhamini wako akikudhamini huwezi kutoka, kwa sababu mdhamini ana nguvu kuliko unavyofikiri, kwa sababu ndani yake ndiye amebeba maisha yako, ndani yake ndiye amebeba kila kitu. Umefikiri ni kwamba walikuwa na bishana Eliya, walikuwa na bishana na miungu bahari, ile miungu bahari ambayo walikuwa na bishana juu ya manabii wa bahari ambao wakawaambia, ina maana kati ya kitu ambacho kikijibu kwa moto ndipo ambapo unahitaji kusoma Wafalme wa Kwanza 18. Unaweza ukaanza na mstari wa kwanza ukamaliza yote ili uelewe vizuri hii habari, kwa sababu walikuwa na bishana, yupi ni Mungu anayejibu, yupi ni Mungu anayejibu, yupi ni Mungu anayejibu. Kwa hiyo wakaweka mashindano, wakaweka Eliya akimwakilisha Mungu wa Israeli, lakini wakaweka na wale miungu bahari au manabii wa bahari ambao na wao walikuwa wanajibiwa vizuri. Huenda walikuwa wanajibiwa vizuri kabla hawajapambanishwa na Mungu wa Israeli, ambaye Mungu tunayemsema, ambaye Mungu ninayemnena hapa, ambaye ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu aliyeumba kila kinachoonekana na kisichoonekana, ni Mungu wa miungu ambaye hana upinzani na chochote, ambaye akisema ndio hakuna wa kusema hapana. Ni Mungu ambaye ameumba kila mmoja, ndani yake hawezi kujifahamu, lakini yeye ndiye anayekufahamu wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Ukifahamu hiki kitu kitakupa matokeo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ndiye anayejua kila kitu kwako. Kwa hiyo wale watu wakapiga kelele, wakawambia haya sawa, wakabidi watoe sadaka, na wakatoa sadaka. Walivyotoa zile sadaka, na Eliya na wale bahari wamepambanisha. Kwa hiyo ikabidi waanze manabii wa bahari. Walivyoanza wakatoa sadaka na wakasema haya, akijibu tu, na Eliya yuko hapo. Huenda manabii wa bahari walikuwa wanajibu kabla hawajapambanisha na Mungu wa Israeli, kabla hawajapambanisha na Mungu wa Eliya, huenda walikuwa wanajibu. Unafikiri kwa nini ninasema hicho? Kwa sababu walichukua na wakajichanja chanja. Kwa nini walijichanja chanja? Kwa sababu ndani yao ni kwamba walikuwa wanapiga hesabu kwa jinsi ambavyo ilivyo. Kwa maana hii kwamba yule Mungu alikuwa asa nyingine anawajibu, kwa sababu mpaka wajichanje na nyembe, wajichanje na visu. Kwa maana hiyo waliomba, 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 Mungu bahari hakujibu. Waliomba, waliingia na kujichanja chanja kwenye miili yao, wakajichanja, wakatumbukiza damu pale ili ajibu, lakini Mungu bahari alinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Eliya akatokea. Ndio unaipata 18 Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 40. Ndipo Eliya naye akajibu, taipata 38, lakini mimi nakusomea 40. Eliya akawaambia, wakamateni hao wakati wameshindwa, kwa sababu imejibu Dakika ya mwanzo kabisa wakajibiwa, na ilikuwa ni mstari wa 38. Eliya akasema, kama wewe ni Mungu ujidhihirishe leo kwangu, hata kwa hawa miungu bahari jidhihirishe. Na moto uliwaka hapo hapo. Ulivyowaka ni kwamba Mungu wa Eliya alijibu, na alivyojibu akawauliza wale 450, akawaambia okay, Mungu wangu amejibu, ambaye ni Mungu wa Eliya. Akawaambia mko tayari kurudi? Wakasema hatuko tayari. Ndio hii 40 inasema Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa bahari, asiokoke hata mmoja. Akawakamata, wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachojaribu kusema ni kile ambacho walichokuwa na kililia, ni kile ambacho walikuwa hawawezi kubadilisha msimamo wao. Maana Eliya akasema okay, Mungu wangu amejibu, kwa hiyo kama amejibu, mko tayari kurudi kwa Mungu wa Eliya? Wakakataa. Kilichowapata wale manabii, kwa sababu wale manabii kilichotokea, kilichowapata ni kwamba ni kupelekwa mtoni. Eliya akamwambia nikamatieni, na wakapanga foleni, na wakaanza, Eliya kaanza mmoja mmoja na kumchinja na kumuua, na wamepanga foleni. Wewe unakubali kurudi kwa Mungu wangu au unakataa? Waligoma, walisema hatuko tayari kurudi. Anachinjwa wa kwanza, wako tayari, wanakubali. Anachinjwa wa pili, anakubali. Wamepanga foleni na wanakataa. Kwa nini? Mdhamini wao aliyewadhamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu ucheki msikilizaji wangu wa Tunduma FM namna ambavyo mdhamini alivyo na nguvu. Usije ukafikiri ni jambo jepesi mdhamini ambaye anayekudhamini wewe, msikilizaji wangu wa Tunduma FM, wewe uliyeokoka, wewe ambaye saa nyingine hujaokoka, lakini ndani yako na maana kuna mdhamini ambaye anayekudhamini, ambaye ndani yako ndiye anayetoa matokeo ya kile ambacho unahitaji kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hao walikuwa tayari kuuawa na walikufa, wala hawakuona shida. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao mdhamini wao hawakutaka kumwacha. Ndio maana mwingine unaweza kumwambia acheni madawa, acheni kuwategemea waganga, wala haifai, lakini hawezi kuacha kwa sababu ndiye mdhamini. Ndio maana tunasema mdhamini ana nguvu sana kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na namna hiyo huna namna ambacho kingine unaweza ukafanya, kwa sababu mdhamini ana nguvu sana. Kwa sababu namna ilivyo mdhamini ana nguvu sana, ndio maana watu wako tayari kuachia kitu chochote, kwa sababu anaheshimu sana mdhamini wake. Mdhamini ana nguvu sana kuliko kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hawa manabii 450 waliamua wote kufa, lakini wakililia imani yao, wakililia mdhamini wao kwamba hatuwezi kumwacha Mungu bahari, hata kama tumejichinja na visu ili kwamba ajibu, lakini hakujibu. Lakini wako tayari kwamba waweze kufa kuliko kurudi kwa Mungu wa Eliya. Kwa hiyo Mungu wa Eliya, ina maana waliamua kuuawa kwa sababu ya kutokurudi kwa Mungu wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiteki namna hiyo, unahitaji kufahamu na kujua namna ambavyo ilivyo kwako wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Bwana Yesu asifiwe. Kama usipotambua, ndio maana unaweza ukapiga mtoto ukasema huyu mtoto ni mwizi. Unaweza ukapiga mwizi ukasema huyu hafai. Unaweza ukapiga ukasema huyu mkorofi. Pana, tafuta mdhamini ambaye anayemdhamini. Huyo mdhamini ndiyo mwenye mamlaka kuliko chochote. Unaweza ukasema huyu mganga saa nyingine hapendi kuwa mganga, lakini mganga mdhamini ndiyo mwenye nguvu kuliko kitu chochote.
Kwa nini? Kwa sababu mdhamini ndiye anayejua namna ambavyo anahitaji kukuendesha. Ndio maana nimetangulia kwamba gari lazima uangalie gari hili linakufuata. Halifahamu kwamba huyu anayeendesha ni Mwaigaga, halifahamu, lenyewe linaanza kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ndiye mdhamini kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 7 ule mstari wa 22. Waibrania 7 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi fikiri kwamba namna ambavyo ilivyo kwamba kila mmoja ni kwamba ana mdhamini wake? Kwa hiyo Yesu anajidhihirisha kwenye Waebrania 7:22, inasema yeye ndiye amekuwa ni mdhamini bora, ni mdhamini bora wa agano lililo bora zaidi. Kwa hiyo yoyote unayemtegemea Mungu, ina maana mdhamini wako ni Yesu. Kama humtegemei Mungu, hutaki kuokoka, ujue kuna mdhamini ambaye ameingia, ambaye yupo mahali hapa, ambaye anaendesha maisha yako. Kwa hiyo lazima umewahi fikiri kwamba ndani ya uchumi wako, umewahi fikiri ndani ya utumishi wako, nani ni mdhamini wako? Kwa hiyo kama hawezi kuwa mdhamini wako, uwe na uhakika ni kwamba ndani yako utategemea vitu vingine, kwa sababu mdhamini ana nguvu kuliko chochote unachoweza kufikiri. Kwa sababu umewahi fikiri kwamba saa nyingine ukoo hautaki kuokoka, ni kwamba mdhamini wa ukoo, ni kwamba ndani yako, ndani ya ukoo, ni kwamba mdhamini wao anawakataza kuokoka. Kwa hiyo hawawezi kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake, ina maana mdhamini aliyedhamini huo ukoo ndo mwenye nguvu kuliko kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ndio mwenye nguvu zaidi, unahitaji kufahamu nani ni mdhamini kwenye uchumi wako, nani ni mdhamini kwenye maisha yako, nani ni mdhamini kwenye kutembea kwako, nani ni mdhamini kwenye kuishi kwako. Unahitaji kufahamu. Usipofahamu itakusumbua sana kwenye utumishi wako. Usipofahamu itakusumbua sana. Ndiyo maana nani ni mdhamini? Ndiyo maana ukiwa mdhamini wa Yesu ni kwamba ndiye mdhamini bora kuliko mwingine, kwa sababu Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ndiye njia na ukweli na uzima, unahitaji kufahamu, kwa sababu huyo ndiye atakayekuwa mdhamini kwenye maisha yako. Lakini nje ya hapo lazima utafeli. Bwana Yesu asifiwe. Mdhamini ana nguvu sana. Kwa hiyo kama ukishindwa, ni kwamba ndani yako una shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba yangu ya simu 0753 0753 697 281, 0753 697 281. Hapo kwa msaada zaidi. Mungu wetu mwenye enzi, Mungu wetu mwenye utukufu, Baba, ninakuinua, ninakubariki. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Liwezeshe kanisa lako hili Bwana, ambao hawajachukua hatua ya kuokoka kupitia neno lako la udhamini. Baba, uweze kuwasaidia na waweze kuokoka. Baba, nakuhitaji Roho Mtakatifu utawale mwaminifu na kummiliki. Baba, nawaachilia mikononi mwako peke yako, wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega. Baba, nawaachilia mikononi mwako ili mwaminifu uweze kuwasaidia. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Adonai, niko ambaye niko. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Shalom, shalom.